Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku safi kwa mashabiki wa Simba Sports Club ni siku ya leo, ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia uongozi wa Simba umeweza kuwapa raha mashabiki wa Simba Sports Club. Kama unaikubali timu ya soka ya Simba Sports Club na unakubali uongozi wa Simba Sports Club, tukianzia kwa mwekezaji, huyu si mwingine ni Mohamed Dewji, huyu ndiye anayehusika na mambo ya fedha, kila kitu. Ukiachana issue basi, kama unamkubali CEO, mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez, huyu ndiye anayesimamia masuala yote ya wanasimba kukaa vizuri, bila kusahau CEO ndiye anayefanikisha masuala ya usajili yote ndani ya klabu ya soka ya Simba. Basi gonga like kisha tuambie wewe siku ya leo unamkubali Barbara Gonzalez kwa utendaji wake kazi kwa asilimia ngapi? Fahamu siku ya leo kupitia moja ya vyombo vya habari vya Simba Sports Club tumeweza kushuhudia wachezaji wawili wameweza kusaini mikataba mipya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea timu captain mkubwa wa kikosi cha Simba Sports Club John Bocco. Ifahamike ni mmoja wa wachezaji ambao mkataba wake na Simba ulikuwa unaelekea ukingoni. Sasa siku ya leo mshambuliaji huyu matata na namba 2 kwa Simba Sports Club kwa ufungaji wa mabao, basi siku ya leo ameweza kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na ataenda kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini muda wake haujajulikana ni muda gani ambao ataendelea kubakia ndani ya Simba Sports Club. Kiachana hiyo basi, moja kati ya story ambayo ilikuwa ikitrend ni kuhusiana na mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, team captain msaidizi Zimbwe Junior, ambapo ifahamike tuweza kumshuhudia wakala wake Harry Mzozo aliweza kuleta mzozo mkubwa sana kuhusiana na usajili wake kwamba mchezaji huyu hatubaki Simba. Sasa siku ya leo Simba wameweza kukamilisha usajili wa kumbakiza mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Pia na yeye muda wake wa kubakia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club haujatajwa. Lakini ukiachana hiyo basi, baada ya mchezaji anayefahamika kwa jina Mohamed Hussein Tshabalala na John Bocco kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, basi tumemuona Dela Boss Bugatti, msemaji wa klabu ya soka Simba na afisa habari Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito, kwa sababu kulikuwa na taarifa zikisema kwamba wachezaji hawa wote wataondoka. Ukiachana hiyo story kubwa ilikuwa ni Tshabalala kujiunga na Yanga, bila kusahau Manara aliweza kuomba uongozi wa Yanga kupitia mtendaji mkuu Barbara basi wafanye lolote ili kuhakikisha kwamba Tshabalala anabaki. Basi siku ya leo Simba ameweza kudhihirisha wachezaji hao watasalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Haji Sunday Manara anasema nini? Haji Sunday Manara cha kwanza ameweza kuposti picha ikimuonyesha yeye pamoja na wachezaji wa Simba wakiwa katika pozi la furaha. Yeye kawashika mikono yote miwili makapteni hao wawili, kisha akaandika hivi: kwa nini nisifurahi wakati kila kitu kipo upande wetu? Manara anauliza, kisha akasema, unaacha vipi kucheka wakati makapteni wako wameongeza mikataba yao? Hayupo mchezaji wa maana nchi hii atakayehama Simba kwenda klabu nyingine Bongo, labda Simba yenyewe iseme basi kwake. Amani iwe kwenu wana Simba, naftari ishuke kiulaini, wengine chonde chonde na uji wa moto usije kuwaunguza. Na uitwa wakala mkongwe El Bugatti akamtagi official Mohamed Hussein Tshabalala na team captain John Bocco. Kuhusiana na siku ya leo Simba kuwaongezea mkataba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, basi Manara ameweza kuweka moja ya posti ambayo ni ya kibabe sana kuhusiana na wachezaji hao wawili kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hizi zote ni nguvu zinazofanywa na Mohamed Dewji, bila kusahau ni moja ya uchakarikaji wa Barbara Gonzalez kuhakikisha kwamba wachezaji wa Simba wanabakia wale wazuri. Bila kusahau siku ya leo kocha Didier Gomes Da Rosa ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kuwasisitiza wachezaji hao wazuri wabakie ndani ya kikosi cha Simba Club. Na kwa upande mwingine Didier Gomes Da Rosa ameweza kuthibitisha kusema kwamba wachezaji wote muhimu ambao kwa sasa wanatumika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club hatokubali kuwaachia, kwa sababu anaamini hilo ndilo jeshi lake ambalo atakwenda nalo msimu ujao. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi na unaungana vipi na kile alichokisema Haji Sunday Manara? Asante kwa kuwa nasi, amani iwe nawe.